Tuelekee sasa huko Zanzibar baada ya kutoka Dar es Salaam, ambapo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imepiga marufuku uingizaji wa watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu katika vituo vyote vya kulelea watoto yatima. Taarifa ya mwandishi wetu kutoka Zanzibar inasema kuwa hatua hiyo imekuja baada ya kugundua kuwa vituo vingi vya watoto yatima vimekuwa vina changamoto kubwa katika utoaji wa huduma na kwamba ni kinyume na makubaliano ya sheria ya kulinda haki za msingi za watoto ya mwaka 2011. Taarifa zaidi anayo mwandishi wetu Kulthum Ali.
Uliofanywa na Idara ya Ustawi wa Jamii Zanzibar kwa ushirikiano wa pamoja na shirika la kimataifa linalotoa huduma kwa watoto Save the Children wameweza kugundua hivi sasa katika kisiwa cha Zanzibar kuna vituo vya kulelea watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu 11, ambapo vituo vinane viko katika kisiwa cha Unguja na vitatu viko katika kisiwa cha Pemba. Katika utafiti huo, vituo hivyo vimeonekana vikikabiliwa na changamoto kadhaa ambazo zinahitaji kuangaliwa zaidi, hasa katika kulinda haki za msingi za mtoto.
Kwamba kuanzia muda huu hakuna kituo kitakachoruhusiwa zaidi ya hao watoto ambao tumewataja 520 wamo kwenye vituo, na tumezikusanya vizuri taarifa za kila kituo tunazo. Kwa hiyo tushawaambia na tunaendelea kuambia na tunaomba mwe mabalozi wazuri kwamba hamna ruhusa kuingiza mtoto hata mmoja katika hicho kituo.
Kauli ambayo ikatiliwa mkazo na afisa kutoka shirika la kimataifa linalotoa huduma kwa watoto Save the Children, Ramadhan Mohamed Rashid.
Ukiangalia sasa katika ule ubongo wa mtoto ambaye kalelewa katika mazingira ambayo yule mtoto anapata anakaa na watu, anapendwa vizuri, anahurumiwa na anapata mahitaji yake yote, namna ule ubongo wa yule mtoto unavyokuwa na kunawiri na akili yake kukua, basi ni tofauti mno na yule mtoto ambaye hapati malezi bora, hapati yale mapenzi, hapati zile huruma na kurba.
Kutokana na utafiti huu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Uwezeshwaji, Ustawi wa Jamii, Vijana, Wanawake na Watoto imeunga mkono kwa 100% ili kuweza kuokoa maisha ya watoto hawa.
Kuwalea watoto vizuri leo ni kujenga taifa bora la baadaye. Lakini tukiacha watoto leo wakivurugwa, wakivurugika, wakiharibika, maana yake miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, 30 ijayo, tupime tutakuwaje katika taifa letu.
Mpaka sasa jumla ya watoto 520 wamekuwa wakiishi katika vituo vya kulelea watoto yatima na wale wanaoishi katika mazingira magumu Zanzibar. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.